Kumpa chakula kipofu kwangu mimi ni mikosi mikubwa. Tena ukome. Ukome mtoto. Ukome kike mtoto. Utafute vijungu ufinike. Koma kiume. Tafuta magari usukume. Umenielewa?
Sijui nifahamu.
Kubwa. Mimi nimemlea naye sasa alea.
Ha.
Tena alea mwana wa mwenzie. Analo lile. Sidushi lile. Kazi ipo.
Kazi ipo, kazi unayo wewe mwenzangu.
Mimi kazi anayo mwenyewe yule, alikwenda kutafuta jidushi lile jitu zima.
Sasa
Alishika mkono mchana wote huo. Maana shule anayo. Tena anayo.
wajua hili tunasemaje? Hili ni dosh babuji. Hatari ndugu yangu. Aka, hebu mie. Wanasemaga kuna kauli moja anasema eti kila mtu majanga sijui kulala nduguzi. Mwanao safari atalila mwenyewe.
Hapo sasa.
Champions zetu utajua mwenyewe na kizaza chake kitafuta.
Mke wangu, tulia mwenyewe.
Hapana mwenzangu, kwa bizi nasikia tu michakacho michakacho.
Niko katika hali ya kuwekea mazingira sawa, mgeni wangu.
Mazingira ya nini tena mume wangu?
Unajua tunakaribia kumaliza fungati letu. Kwa hiyo hivi karibuni tutakuwa tunakwenda kazini. Sasa nimetaka uzoee mazingira mapema. Kwa hiyo nimekuja na kamba hapa nifunge kutokea hapa mpaka chooni ili kusaidia wewe kuzoea kwa haraka. Ukitaka kwenda chooni unaishika unakwenda.
Kwa nini sasa mume wangu nifungie kamba? Haya, humu ndani kuna watu. Kiasi kwamba nikitaka tu kwenda haja ninao uwezo wa kuomba msaada wanipeleke.
Mke wangu, nakuelewa sana na ninaelewa pia, lakini si kwa ubaya. Unajua kuna dharura, pengine unaweza ukaita asikusikie. Sasa mimi nataka nikurahisishie tu, na wala si kwa ubaya. Inaweza ikakusaidia kuzoea.
Hapana, mimi sitaki.
Kwa nini sasa?
Yaani kiukweli sitaki. Hili gongo langu linanitosha, nitapambana nalo mwenyewe mpaka kufika chooni kama nitakosa msaada.
Mke wangu, umesahau kama nilikwambia mimi ndio nitakaye kuwa fimbo yako, macho yako ya kukuongoza popote uendako, iwe njia ya amani, huzuni, furaha, upendo na kila kitu. Mimi ndio fimbo yako. Mimi hapa Islam, kipenzi chako.
Sawa, nimekubali. Ila kwenye kuifunga hiyo kamba yako na kuomba mume wangu uwe makini. Isije badala ya kunisaidia ikanifunga funga mimi ikanitafutia matatizo mengine.
Na siwezi.
Ndio nimekupa tahadhari uwe makini.
Sawa, niko makini kwa hilo. Nakupenda sana.
Penzi pia mume.
Wacha nifanye mchakato wa kuifunga basi.
Haya, sawa.
Nini?
Mama, nimeona ni vyema nijifunge kwa ajili ya mwenzangu. Sio mbona hajazoea mazingira hapa nyumbani. Kwa hiyo nimeona nifunge ili akitaka hata kutoka nje iwe ni nyepesi kwake.
Kweli nimeshindwa kufika mwanangu anidharau. Lakini wewe uliowahi kuna vitu umevisahau. Si bure. Wallahi kuna vitu umevisahau. Tena umesahau kama chumvi ni kitu chema, ukikitia kwenye mchuzi itakolea, ukipikia chapati itakolea, kila mahali chumvi itakupotea itakolea. Lakini chumvi hiyo hiyo ikiharibika utaifanya nini ili ikolee? Hiyo chumvi utaifanya nini ili ikolee? Na kuuliza, wajifanya wewe ni bingwa wa mapenzi, bingwa wa mahaba.
Una haba la juu na la chini, si ndio? Kiasi ambacho Shah Rukh Khan na Salman Khan waigiza kwako.
Mama.
Mama nini? Sifa. Una sifa maana wewe ya mahaba. Mwenyewe unajihaba limekuingia, sifa imekujaa. Sifa mwanangu ni uvundo. Sifa ni uvundo. Nundu ni kilema, lakini sifa mwanangu ni uvundo. Utakuja kukunukia huko, kushindwa kwa kufanya. Sasa nataka nikueleze, hii ni nyumba yangu, ndio utaona sasa. Huu uchafu siutaki hata kuuona. Haya, haya, beba, peleka, shika, peleka huko.
Mke wangu, kama tulivyozungumza basi, mimi acha niwe msikitini maana muda tayari.
No. Subiri, rudi, rudi, rudi kwanza. Kwa hiyo wataka kuniambia kwamba insha inaswaliwa hivyo kweli? Dakika moja, subiri hapo hapo. Ah, ushajua nini ndio maana unacheka eh? Ndiko kimekuelekezea huko.
Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha
Na basi.
Sasa hapo nafsi yangu imeridhika, maana yani inanukia kabisa.
mukishashiba,
Mashallah.
Hata mimi
Nimekuruhusu mama.
furaha mukishashibana, kitu kama mapenzi.
Mke wangu kipenzi, unajua kuoa ni kufanya nusra ya dini, lakini kuoa mke mwenye kutii ni kuifanya nusra ya dini pamoja na kujihakikishia amani ya moyo wako hapa duniani mpaka kesho akhera. Wewe pekee mke wangu ndio dawa ya madoa isafishayo nondo za huzuni moyoni mwangu. Allah akulipe pepo yake inshallah, maana radhi zangu zote unazo.
Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana, yana raha yake mapenzi mukielewana. Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha.
Haya, nimekuruhusu sasa uende msikitini usije ukachelewa.
Nakupenda sana.
Pia. Ila usisahau kuniletea zawadi.
Usijali.
Uniletee zawadi.
Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana. Waloidharau ndoa tumeshawaona, wakafanya yasobora lila lila la. Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana.
Nakwambia Mama Abduli kashukuru dada, maana sio kwa miubwabwa hilo.
Kuna mtu chooni. Kwa unajua je chunga mbuzi au ng'ombe huko? Na hilo jigongo lako.
Samahani mama, ni yangu ilikuwa niende chooni.
Oh, hey. Dada, kwa staili ninayoiona, tusipofunga milango hapa tutakuja kuta tunamchokojoa na mikojo kwenye mdomo. Tumefunga midomo ni shangaa ngoja chuu hivi.
Na hilo hilo kama dawa.
Oh.
Kwa chumba changu ni choo.
Samahani mama.
Niwe kila saa koko koko koko. Utatuvunjia vitu. Nichoka mimi muda wote koko. Koko koko. Hebu nenda zako kwa bwana.
Yaani dada,
Geuza ende zako. Sasa hivi utasikia koo. Mbona hii katutafutia kazi sisi?
Kuna mtu.
Ila kama
Haki ya Mungu. Shoga yangu ndo mkuu wa dunia huyo.
Mamko nakuona.
Ningejua nafsi yangu inavyoniuma, inavyonikata.
Basi inshallah kaka, hamna tabu. Haya inshallah, afwan. Ah, odo, salamu alaikum.
Waalaikum salam za asubuhi.
Ah, shukuru kumekucha.
Tunashukuru Mungu kwa kweli.
Naona umeamka na kufagia.
Si unajua tena tunaweka mazingira sawa.
Vizuri. Haya.
Ah, bwana wewe, nimekumbuka. Nina ujumbe wako kutoka kwa mama yako.
Ndio.
Fanya kama utabarikiwa ukitoka nje, umletee mkeo poti humu ndani la kujisaidia. Maana tusije kushangaa siku moja sisi tumekojolewa kwenye midomo bure. Maana kama mtu anakosea chumba badala ya kwenda chooni anaingia vyumbani, sisi hatutaki. Ujumbe ndio huo nishakupatia mwanangu kipenzi, mwanangu wa dunia. Wabilahi taufiki wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa sasa ndo chooni kama nilivyokuambia. Baada ya chooni sasa, hatua kadhaa kama hivi tunapokuja, pana mlango hapa. Sawa eh? Ambapo sasa hiki ni chumba cha mama. Na ukiwa unatokea chumbani kwetu, mwelekeo kuja huku chooni inakuwa kile kwa upande wako wa kushoto mwisho kabisa. Ehe, alafu upande wako wa kulia. Kuwa makini na hatua zako. Na upande wako wa kulia kuna chumba hiki ambacho alikuwa anakitumia kaka ambaye sasa hivi kwenye mihangaiko yake huko, kwa sasa tunatumia kama chumba cha wageni. Sasa hapo mke wangu itakuwa umenielewa.
Ndiyo.
Ehe, ila sio kwamba ndio uache kuniuliza. Mimi hata ukiniambia bwana, sasa hivi sijaelewa, rudia tena, nitazunguka tena na wewe tena na tena mpaka uelewe kabisa.
Mungu, asante, nimeshaelewa.
Kweli. Kwa hiyo hatua zako umezipiga vizuri, umehesabu vizuri, umezingatia.
Ndiyo. Ndiyo.
Haya mke wangu, sasa twende zetu chumbani. Hapo umechoka au unaona umetembea, nimekutembeza sana?
Eh.
Yaani dada, hii dunia ina mambo mengi sana. Yaani ina mambo mengi sana. Sijui hata nikwambieje. Na ukizingatia hasa hili alilofanya huyu mwanao. Hivi alikosa sehemu zote za kwenda kuopoa mke mpaka akaopoe mke kipofu.
Yule mwenzie ni kipofu wa macho, yeye kipofu wa roho. Unajua kuna kipofu wa macho na kipofu wa roho. Sasa yule ni kipofu wa roho, roho yake imekufa kabisa, iko tayari kwa chochote kile. Lakini hapa sasa ndio inaitwa mtakuja. Jogoo likiwika kutakucha, lisiwike kutakucha. Yaani namaanisha kutakucha.
Naona mpo katika majukumu yenu wazazi wangu. Sasa samanini, kuna taarifa nilikuwa nataka niwape na jambo mnisaidie. Unajua kesho mimi naanza kwenda kazini rasmi. Kwa hiyo sasa ilikuwa nahitaji mnisaidie uangalizi juu ya mgeni wetu, kwa sababu kama mnavyojua hali yake na pia mazingira hajayazoea bado. Kulikuwa nahitaji mnisaidie uangalizi wenu dhidi yake, ili hata akihitaji chakula na baadhi ya mambo mengine muweze kumsaidia. Kwa hiyo nitaomba mnisaidie kwa hilo wazazi wangu.
Tutamwangalia vizuri tu, wala hamna shida baba.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Haya,
Usijali baba, tutamwangalia.
inavyotakiwa.
Tutamwangalia.
Mke wangu mimi basi wacha nitoke.
Unataka unaenda wapi?
Basi ushaanza.
Hamna kwenda sehemu. Usiende, usiende, usiende bwana, usiende.
Ushaanza mke wangu. Kuna kitu cha ziada.
Kuna kitu nataka nikwambie, kuna kitu kizuri nataka nikwambie.
Ni kama kawaida yako, mimi nikiwa ndani hutaki nitoke.
Bwana, usiende, usiende, nisubirie. Wewe jifanye mjanja ushanivuka eh?
Unajua unapenda yani huridhiki yani mpaka michele kutoka huko ndani. Haya niambie. Nilikuwa nataka kusema nini?
Penda.
Hilo tu.
Ndio.
Kama hilo mimi mbona najua sana. Na basi kama ni hilo, hata mimi nakupenda milioni mara, visiwani na bara, na penzi langu kwako li hai na katu halitolala. Nakupenda sana.
Asante mume wangu. Basi mimi nikuombee unapotoka nyumbani na unaporudi. Uende salama salimini, urudi salama salimini inshallah. Basi uwe na kazi njema mume wangu.
Basi mimi acha nitoke, ila usisahau basi utatoka ukumbini kujumuika na wenzako kupata chai.
Sawa, hamna neno mume wangu.
Na naamini chai utaipenda sana.
Sawa. Ehe, tena nimekumbuka. Mandhari macho yangu wewe unaondoka, naomba utafutie macho yangu ambayo nishazoea mpaka pale utakaporudi mume wangu. Ndio.
Hiyo tu, yaani wewe utosheki, mpaka mimi nichelewe kuondoka hapa.
Hamna bwana, naomba nipatie macho yangu sasa.
Hamna neno, mimi ni wako.
Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana, yana
Ah, kipenzi changu. Mke wangu.
Si ndio?
raha yake mapenzi mukielewana.
Asante. Aya, nimekuruhusu mume wangu.
Mapenzi ni raha mukielewana,
Basi baki salama.
Haya, bye. Kwa makini.
mapenzi
Asante.
Haya.
furaha mukishashibana. Kitu kama mapenzi sikudanganyana, kitu kama mapenzi ni kuelewana. Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana.
Mhm. Mm.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mm. Ah. Mm. Mhm. Ah, dadangu. Mm. Mm. Ndio kushakucha hivi. Chai ndio hiyo. Mhm. Wewe mkweo vipi huko? Tunamuita.
Kuwe takula hilo haba la mumewe na koko la mumewe. Shaipi aloiandaa.
Kaka.
Tukamuite wa nini?
Wewe tena?
Ah, kuna kula chochote hapa.
Ah.
Mama.
Simama hapo hapo. Haya, wasemaje?
Samahani mama, nilikuwa nimeona kimya muda mrefu toka kuja kuulizia chai kama tayari.
Kwa hiyo umetoka kwa sababu umesikia labda vikombe vya lialia vya pijana au vipi? Hatupiki asubuhi.
Wapika mchana.
La. Sawa.
Sasa wewe rudi zako ndani. Sawa? Rudi ndani kakae. Hiyo mchana ikiiva tutakuita.
La. Sawa.
Usijali Odo. Ikiiva nitakwambia, umesikia eh?
Sawa Odo.
Nitakushtua, weka pumzike tu. Ikiiva mimi nitakushtua, yaani nitakuita, usijali, sawa?
Sawa.
Ulikuwa unataka ule nini Odo wangu niambie.
Chochote nitachokula nini pia nitakula, hamna neno.
Ah, nenda nitakuita eh? Ah, haya. Mm.
Hapana chai hapa.
Mm. Mm. Haya.